Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Nataka leo nikwambie kwamba ex wako amekuwa hakutafuti mpaka leo kwa sababu ya haya mambo. Nataka nikwambie kwamba maisha yako usipojua siri, kanuni na baadhi ya mambo yaliyojificha, kila siku utakuwa unateseka, utakuwa unahangaika, utakuwa unasumbuka. Kumbe ingekuwa rahisi tu kupata kile kitu unachokihitaji. Ex wako ambaye mpaka leo hakutafuti, mpaka leo hakupigii simu, mpaka leo hatumi hata ujumbe mfupi kwenye message zako, kwenye simu zako, ni kwa sababu ya haya mambo. Umekuwa ni mtu ambaye unalia sana, umekuwa ni mtu ambaye umekata tamaa kabisa na maisha yako, umekuwa mtu ambaye unajichukia na unachukia maisha yako, umekuwa ni mtu ambaye unabembeleza sana. Kubembeleza ni kuonesha wewe ni dhaifu. Kubembeleza ni kuonesha wewe huna misimamo. Kubembeleza ni kuonekana ni mtu usiyefaa. Kubembeleza ni kuonekana ni mtu ambaye umekata tamaa na hauthamini maisha yako. Nataka nikupe siri ya ushindi, siri ya mafanikio, siri ya kuwa nyota unaing'ara hapa duniani. Maisha yako ya kuombaomba, maisha yako ya kutia huruma, maisha yako ya kulialia hayotokusaidia kwa jambo lolote. Iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye maisha, iwe ni kwenye mahusiano. Ukiwa ni mtu ambaye unalialia, unaombaomba, utatumiwa na watu, utanyanyaswa na watu. Chukulia mfano mzuri wa watu ambao kila siku wamekuwa wakitia huruma kwa watu wengine. Wamekuwa wakifanyishwa kazi, wakinyanyaswa, wakitendewa ukatili muda mwingine kwa sababu ya kutiwa huruma. Nataka nikupe uhakika duniani hapa, ili upate nguvu, ili ufanikiwe, ili upate chochote unachokihitaji, lazima utumie nguvu. Ndio maana watu wanaotawala, watu wanaofanikiwa, watu wanaoongoza kwenye mahusiano ni wale wenye nguvu kwenye maneno, nguvu kwenye maamuzi, nguvu kwenye matamko, nguvu ya kuvutia mambo mazuri kwenye maisha. Leo ukianza kujitamkia maneno mazuri, leo ukianza kubadilisha misimamo yako kwenye maisha, leo ukianza kubadilisha jinsi unavyomwona mpenzi wako na kuanza kumwona ni mtu wa kawaida ambaye ni zaidi ya, ni mtu mdogo zaidi yako au ni mtu wa kawaida kama wewe, nataka nikupe uhakika sasa leo utaanza kupanda thamani. Nataka nikufundishe njia ya kuongeza mvuto kwenye maisha yako. Maisha yako, mvuto unatokana na kutokililia kitu chochote. Mvuto unatokana na kutokihangaikia kitu chochote. Mvuto unatokana na kutokibembeleza kitu chochote. Mtu yeyote anayebembeleza sana, ina maana ni mdhaifu na ametekwa, ametawaliwa na ana hisia kuliko busara. Ukiongozwa na hisia kuliko busara, ina maana maamuzi yako kwenye maisha yatakuja kuangusha, kwa sababu hautoweza kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha. Leo ukianza kubadilika, ukianza kutotumia maneno ya udhaifu kwenye kunena, udhaifu kwenye kutenda, udhaifu kwenye interaction, udhaifu jinsi unavyomwona mpenzi wako, na kupa uhakika utaanza kuthaminika, utaanza kupata kibali, utaanza kufanikiwa, utaanza kuwa na mvuto, na hakika maisha yako lazima yafanikiwe. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Nataka leo uwe na mvuto wa hali ya juu na maisha yako yasiteswe na mtu yeyote hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. I see you on the next lesson.